Morning, good afternoon, good evening, popote pale unatusikiza ama unatutizama, karibu sana kwenye The Sitdown, the podcast by Anita Santuri. Mimi kama unavyojua jina langu ni lile lile kama kawaida. Karibu tena. Na tumekuwa tukifanya mazungumzo mbalimbali, biashara, siasa, maisha ya kibinafsi ya watu, ya baadhi ya watu, lakini kuna kitu ambacho nilikuja nikaulizwa siku moja, nikaambiwa, "Anita, why don't you guys talk about the constitution?" Katiba ni kitu ambacho kinatuelekeza sehemu sawa sisi kama Wakenya. Kenya hawezi endelea ama hakuna nchi ambayo inaweza ikaendelea bila sheria ambazo zinaisukuma ile nchi. Mimi kama Anita sina ujuzi na wala mimi sio mtaalamu wa katiba, so nikamtafuta rafiki yangu ambaye tumekuwa tukifanya naye kazi kwa muda mrefu na nikamuuliza, "Are you available for this conversation?" And this guy was available. All right. So karibuni sana katika mazungumzo haya. Leo niko na mgeni wetu Wakili Elijah Keya ambaye ni wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya, na tutakuwa tunaangazia kitengo maalum ambacho tumekianza kinaitwa Jua Katiba Yako. Naona so hii ni kukujuza tu, tunaelimishana sote, we learn every day and today we are learning. So come kwa kula wakati tukifanya mazungumzo haya. Habari?
Nzuri sana Anita.
Umzima?
Nashukuru naye.
Mimi nashukuru, buheri wa afya. Mwanzo asante,
Nakuona, nakuona.
asante sana kwa kuja kukaa na sisi leo.
Yes.
Najua you are a very busy man, but you have created time for this conversation.
Yes.
We don't take that for granted.
Asante.
Mwanzo, katiba ni nini?
Katiba.
Katiba ni kitu gani? Mtu ambaye anatusikiza sasa hivi angetaka labda kujua katiba ni nini.
Katiba ni mseto wa sheria ambazo zinatumika kuguide ama kuelekeza nchi, kikundi, county ama institution fulani. Kwa hivyo kunayo mikakati ambayo imewekwa kwamba kila mmoja ambaye ako katika kikundi hichi ama katika nchi hii ama katika kaunti hii ama hata katika familia hii atakuwa anafuata sheria hii.
Okay.
Sasa ule mseto wa zile sheria zote zimewekwa inakuwa ni katiba.
Umuhimu wa hii katiba, wakili, ni nini?
Umuhimu wa katiba ni kwamba inaleta kitu inaitwa order ya kwamba kuna mwelekeo fulani ya kwamba huyu hawezi kuvuka hapa, huyu hawezi kuvuka hapa, na sote tunakuwa hapa, na lau mtu akiwa amevuka hapa, hii ndio kinafanyika na hii ndio kinafanyika. So kinaleta order katika nchi, katika jamii, katika kikundi, katika county, mahali popote pale ambapo kuna sheria ama kuna katiba, kunakuwa na mwelekeo ama kunakuwa na order.
Okay. Wakati kuna vitu ambavyo Wakenya mtu anaweza akaamka labda akafanya bila kujua kwamba hii inaweza kuwa sio kitu kizuri. Kwa mfano, we have this thing called Bill of Rights.
Yes.
Kila mwanadamu na hakika kwamba naamini kwamba ako na haki zake. What are these common rights ambazo wewe kama Mkenya unafaa kuzizingatia na kuzifahamu fika for you to say ninatendewa haki ama ninatendea mtu haki? What are these common rights that we probably overlook sometimes na ni muhimu sana?
Kwanza ningeanza kwa msemo mwingine wa Kiingereza ambao anasema kwamba ignorance of the law is not a defense. Ukisema ignorance of the law is not a defense ni kwamba kama Wakenya tuko na jukumu ya kwamba tujue hizi sheria zetu, na kama utakuwa hujui hizo sheria ambazo zinakuguide ama zinatuguide kama Wakenya, uje ufanye kosa ama uje ufanye kitendo ambacho kiko kinyume na sheria, huwezi enda kwa mfano katika mahakama useme kwamba nilifanya kitendo hichi kwa sababu sikuwa najua hii ni sheria. So ndio maana wazungu wakasema kwamba ignorance of the law is not a defense, kumaanisha kwamba kama Wakenya tuna jukumu la kujua sheria zote za nchi ya Kenya. Lakini sheria za nchi ya Kenya hazikutungwa tu wakati wa katiba mpya ya 2010. Kama society kuna some of the laws ambazo ziko katika society ambazo zinatuguide from the societal level kabla hatujafika huko juu, ambazo labda katika kijiji fulani, na nitakupatia mfano. Kwa mfano katika area yetu kwenye mimi nakaa kule hakuna disco matanga, hakuna disco matanga,
Hakuna disco matanga kabisa.
Hakuna disco matanga.
MCA Libana ama ni ile ya Mheshimiwa Owen Baya?
MCA, the chief, Area chief wameenforce hakuna disco matanga. So ukileta mwili unaleta mwili asubuhi unazika jioni. Kama utakesha nao hakuna disco, hakuna disco itapiga usiku.
Hakuna kulala tena na. Wow.
Unanielewa?
And it's working.
It's working. Mpaka mimi nilikuwa kwa mazishi juzi kwa mtaa hapo, na kwa kuna mazishi kama wiki mbili tatu. Kama utasikia disco matanga mchana kwa sababu ya ibada ya wafu, lakini ikifika jioni hakuna kitu.
Okay.
Unabeba virago vyako unaenda.
Okay.
Kuna sherehe zingine ambazo kabla hata
But was that gazetted?
no, hiyo ndio nakwambia from the societal level, zile sherehe zinaanza hapa chini ya kwamba how we regulate our interaction between mimi na wewe jirani yangu hapa Anita.
Okay. Ah, okay. Okay.
Umeelewa?
Tumejiwekea sheria.
Tumejiwekea sheria zetu.
Okay.
So zinaanza hapo kwamba si kwamba labda iwe imeandikwa kule, lakini hata kabla iandikwe zimeanza hapo. Na hizi sheria zetu, hata katiba yetu ya Kenya, it didn't come from the blues.
Okay.
Ilianza na hizi sheria ambazo ziko huku chini ndio zikawa codified,
Okay.
zikawekwa chini ya kwamba hiki hakifai, hiki hakifai, hiki hakifai, kwa sababu sheria ama katiba is a reflection of the people, it's a reflection of the society.
Okay.
So hakuna vile naweza kutoa sheria za kutoka China kuja niziweke Kenya niwaambie nyinyi mnafuata hii sheria. Hapana, it will not work.
It might not work.
So lazima uchukue kile ambacho watu wamekichukua kwao, ndio sasa inawekwa kwamba kila mmoja tunafuata hii.
Okay. Okay.
So ndio maana mambo mengi ambayo yanafanyika hapa, kama ni wizi, hakuna society ambao wanakuwa na promote wizi. Kama ni mauaji, hakuna society ambayo ina support mauaji, kwa sababu kitambo ije iandikwe kwa katibu kwamba ni kipengele fulani nambari fulani, iko tayari kwenye society tunaishi tukijua kwamba hivi ndo haifai, hivi ndo haifai. Hata wewe Anita, ukizaliwa ukikua, ulikuwa unajua kwamba ni makosa sana mtu labda kuiba, ni makosa sana kuenda kwa shamba ya mwenyewe, na hata ukienda hapo kwa kuna kazama inatolewa kwa sababu umefanya hivi.
Yes.
Ni makosa hata kuiba bibi ya mtu, unanielewa?
Siku hizi bado iko. Siku hizi wanaipanga sana.
Unanielewa? So mambo kama hayo.
Yeah.
Nitakupatia tu mfano. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba kitambo, nowadays people misuse uchawi, lakini kitambo uchawi was one of the very good tools ya kuleta law and order.
Okay. Uchawi.
Uchawi ya kwa wanaanza kutumia vibaya, lakini uchawi at first was a very good thing kwa sababu kuna vile labda tukisema tunakuja kukupiga tutakuwa na shida, so tunakupiga na supernatural power ambayo hautakuwa na
Okay. Until watu walianza kuitumia vibaya. Uanze kutokwa na upele.
ukipata hivi, na hata saa hii utauliza mara nyingi, hata saa zinapotea
Sehemu za mwili zingine zianze kupotea.
mpaka saa hii Anita, kuna watu ambao saa hii ukiona mtu labda mwendawazimu utasema kwani alifanya nini, wahendaje?
Wahendaje?
Unanielewa?
Wamkosarani.
Wangu sraha, kwa sababu that was the way it was.
Yeah.
So hizi sheria zilikuwa hapo kitambo na we call them customary laws.
Okay.
Na pia katika zile customary laws kunazo sheria ambazo
Can you be jailed kwa customary laws ukikosea?
yes,
Eh.
they were there. Kuna watu walikuwa wanakuwa exiled.
Ah, okay. But that was back in the days.
Yes, you are exiled.
Does it still happen to date?
Today I think kwa sababu kuna majela, that's a form of exile.
Ah, okay.
Yes, unawekwa mahali mbali na the community, the society, because wewe ni kitu mbaya.
The society. Okay.
Ndio maana kunaitwa jela because unatolewa hapo, so atapelekwa Kilifi, atatolewa hapo, apelekwe Shimo, apelekwe wengine.
Correctional facilities. Yeah.
Exactly, so that's the exile.
Okay.
So pia katiba ikaja ikajua kwamba ijapokuwa hizi sheria tuko nazo, kunazo sheria ambazo zilikuwa zina govern watu hapa chini hazifai. Kwa mfano nitasema kuhusu ukeketaji ya wanawake, female genital mutilation, ambayo ni kweli community kwa inafanya, lakini hatuwezi kuweka kama sheria kwamba lazima mwanamke afanyiwe kitendo hichi na hichi na hichi.
Wa wanawake. Kwa sababu it's inhuman.
It's inhuman, unanielewa? Kwa hivyo sheria zimekuja, si kwamba tu zilikuja from nowhere, ziko na watu wanazijua, ni vile tu labda hajaambiwa hichi kipengele fulani kipengele fulani, na watu wanazijua.
Okay.
Yes.
Inanirudisha kidogo nyuma kwa sababu I remember wakati wewe kama umeolewa katika boma na pale kwa lile boma labda umeachana na yule mtu ambaye uko naye. The customary law say you should return the dowry kama hujamzalia yule mtu.
Yes. Yes.
Ikija kisheria na kikatiba, is that right?
Baada ya the Marriage Act ku come into force in the year I think should be 2015, kulikuwa kuna hizo other marriages zilikuwa zikifanyika, na ikawa kwa mfano kama mmeoana locally, Inapeana chance ya watu kwamba waende wa divorce locally. Na those other procedures kulingana na zile the customary laws zina apply.
The customary laws zifuatwe. Okay.
Nowadays it's different.
Okay.
It's different kwa sababu ilikuwa inaonekana kama it's not fair kwa sababu Anita, wajua hata si tu wakati hata hatujazaa, hata tukiwa tumezaa ilikuwa unafaa kurudisha mahari because hiyo ndio iko hapa, unafaa kurudisha. Lakini tunaangalia, you've been with this lady for the last 20 years, alafu saa hii yani ulipeana mbuzi, so like unasema tu the link between mimi na wewe ni mbuzi, ilikuwa mbuzi, lakini all this time I've made you a father, I've made you a grandfather, maybe kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya pamoja, lakini hayo hayaonekani mpaka hapa.
Hiyo mbuzi
So ikaja sasa akasema no, we are going to give it a stop. Kama mtafanya huko customarily fanyeni, lakini a divorce will only happen wakati that marriage, if it was a customary marriage, was registered.
Okay.
So hata kama sasa hivi unanisikiza wewe, lakini ulienda kuiba bibi ya mtu, I mean msichana, ukaja ukaoa, umezaa watoto na your marriage is not registered, we call it in law voidable marriage.
Voidable.
Voidable.
What do you mean? It's void.
It is void. And
Nyinyi mna cohabit tu.
Now whatever you are going to do, you cannot divorce that person.
Mnaweza achana tu.
It's called annulment because you cannot divorce an avoidable marriage.
So how do you annul it?
Annulment kwenye sheria iko na vipengele vyake.
Ah, okay.
Wajua kama kwa mfano divorce kitaka kudivorce, huwezi enda tu unataka kudivorce because umejisikia unataka kutoka na. There should be reasons.
Okay.
Adultery, cruelty, desertion, na some other grounds.
And yeah.
When it comes to annulment pia kuna grounds zake. Tambua kwamba labda since muoane you've not for lack of a better word, you've not engaged in a sexual intercourse.
Inawezekana kweli?
Ai, sina kwambia. Sasa inaweza fanyika hivyo ukweli, Anita, umekuwa na huyo mjamaa, your husband, right? Lakini for the past like 3 years the guy
Nothing.
nothing. So you can call for annulment.
Annulment.
Now that one is in,
Hiyo yenye hamjafanya legally nini.
yes, in avoidable marriage. Yes.
Okay.
No, those are grounds.
Ah, okay. But si mnaweza achana tu, si kwa sababu hamjaandikishana mahali
Umenielewa? Yeah, lakini sasa legally iwe considered kwamba hivyo imefanyika, mmeachana, you'll only go for an annulment.
na mmeachana. Ah, okay.
Now if you go for annulment, those are the grounds. If you want to go for a divorce, then ensure that you have registered your marriage.
Ah, okay.
Yeah. So that means watu wengi wamekuwa na hiyo kwamba wanaona kwamba registered marriages zile za kanisani, hapana. Hata hii yenye mmeoana tu hapa, you can still have your marriage registered and get a certificate.
Ah, okay. So now going back to the Bill of Rights in the Constitution, kuna vitu vingi ambavyo personally nimekuwa nikiviangalia. Kwa mfano, the right to life.
Yes. Yes.
Okay?
Yes.
Wewe kama umepata mtoto,
Yes.
yule mtoto kwa mfano you're pregnant, this girl amepata mimba na labda it was through rape or maybe alikuwa amepata but hakuwa anatarajia kwamba ataipata.
Yes. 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 Yes.
Can this person akienda aki apply for akitaka kufanya abortion atakuwa amefanya makosa kwamba atakuwa hajampatia yule mtoto right yake ya kuishi?
There are some circumstances ambazo abortion is actually allowed.
Okay.
Not in each and every instance kwamba umepata mtoto and then you just go ahead and abort. No. There are some instances ambazo abortion is going to be allowed. However, there's been a very huge debate on especially circumstances kama hizo. Let's say someone conceived during a defilement, wakati wa case kama hii ya defilement or wakati wa rape.
Process, yeah.
So the child, apart from kwamba anakuja because now amekupandisha status, you become a parent, but at the same time ukimwangalia, there's trauma attached to it, naelewa, and of which it might actually inaweza kuaffect zaidi.
There's trauma attached to it. Yes.
So there's some circumstances ambazo we can say kuna time ambazo even the risk of the, I mean,
The mother.
the mother as life is at risk, abortion. So there's some circumstances ambazo ziko pale. Otherwise there's been a very huge debate ya kwamba tukienda hapa, that means still the The right to life has been violated.
Okay.
But the right to life generally ilikuwa inakuja mahali ya kwamba you cannot go ahead and deliberately uende uue mtu. Unanielewa?
Okay.
Uende uue mtu wa kwamba naweza kukata kichwa hapa and there's nothing which is going to happen. Now it came to cater for such offense ambazo zilikuwa zinaendelea hapo sasa, because I think abortion should have been a very recent phenomenon. Lakini before watu walikuwa hata kifanyika nini, yeye anaenda na saa and they proceed. Unaelewa? Lakini this has been a very recent phenomenon. So right to life actually inaenda pale ku protect life ya kwamba kila mmoja ako na haki ya kuishi. And when you go even to the issue of unborn kids, life begins at conception.
Yeah.
So the 3 weeks, the 4 weeks umekuwa you're pregnant, there's already a being that is recognized in law.
So yani mtu akiamua tu anataka kwenda kutoa unaweza enda jela.
Yes.
Ah, kiumbe chako hichi shika.
Yes. Ni chako, lakini sasa umeua. Ni chako, na hata the time amekuwa conceived na huyo ni za Kenya. Unajua already akizaliwa hapo yeye ni Mkenya because it becomes na madeni ya Kenya at the same time by birth.
Na madeni ya Kenya pia.
Yes.
Hold it right there. We have so many things that we want to talk about, especially kwa hiyo Bill of Rights. Please, usiondoke wala usibanduke. Thank you very much to each and every person mwenye amekuwa katika hii safari yetu. We have Flightskul, we have guest photography. Thank you, thank you very much. Usiondoke wala usibanduke. Tukirudi, tutakuwa tunazungumza mengi zaidi kuhusiana na kipengele cha Jua Katiba Yako. Jamani, mimi naitwa Anita Santuri and this is The Sitdown. Karibu tena katika The Sitdown Podcast. Mimi naitwa Anita Santuri. Mgeni wetu leo ni wakili Keya Elijah, my very good friend. Huyu ni wakili wa mahakama ya juu. However, he has an office in Kilifi, hapo Al Rayyan Plaza, just opposite Titanic Building.
Yes.
You can also get him through the social platforms. Wakati kabla tuende mapumzikoni, tumesema kwamba tunazungumzia kuhusu the Bill of Rights. Tumezungumzia kuhusu the right to life. But kuna kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikanganyika nacho. Freedom of expression. I think iko article 20, jamani, katiba hii inatuonyesha mambo.
33.
Yes, 33. Freedom of expression katika katiba ya Kenya ya 2010. Would you please expound on that?
Okay, freedom of expression kama venye iko kwa katiba katika kipengele cha 33. The word expression ni kujieleza.
Kujieleza.
Na kujieleza kwa mara nyingi. Na imeongea hapa, acha nisome. Every person has the right to freedom of expression, which includes freedom to seek, receive and impart or impart information or ideas, artistic creativity, academic freedom and freedom of scientific research.
So, right to receive and also give out.
Yes. Impart, yes.
Okay.
Yes. You imparting information and ideas.
Okay.
Kwa hivyo kama kuna an information ama kuna idea ambayo niko nayo on anything, I can have that freedom to express myself.
Okay.
Nataka kuexpress kuhusu uwezo fulani katika serikali ya kaunti ya Kilifi ama serikali ya kaunti ya Kenya.
Kilifi unaweza ukapeana hiyo freedom ya expression.
Iko.
Kiongozi mimi ni I have been a victim of these things.
Yes, uko na huo uhuru na hakuna mtu ambaye anafaa kukustop.
But do our leaders really understand that it is a right, for you to express yourself and also seek information from either the government or the person who is in office? Do they really understand that it's your right?
I think they understand. I think they understand, but shida inakuja pale kwamba an uninformed person is a very dangerous person.
Yes.
So wakati ukipata ile information, what you are going to do with that, with the freedom of expression, hapo ndo wako na wasiwasi nao. But wanaelewa kabisa kwamba because even themselves wanajiexpress.
Yeah.
Wakija kwako wakiwa wanataka kura watajiexpress. Kwa nini anataka kura na kitu gani atakifanya wakati akiwa mamlakani.
Yeah.
That is freedom. Na hakuna mtu ambaye anafaa kumstop.
Okay.
Kuna nyakati ambazo kwa mtu akiongea kitu fulani anakuja anashikwa na nyamazishwa.
I remember time ya Moi, you could not do these things.
Yes. Exactly.
Yeah.
Exactly. Sasa baada ya kuona yale makuru ambayo kwa watu wakawa wakipitia ule wakati, wakasema no, lazima wao watu wako na uhuru wa kuongea kile ambacho wanataka kuongea so long as iko sawa kikatiba.
Yeah.
Anaweza kusema hichi hichi ni cha uozo fulani, atasema kwamba hiki hakifai, hiki hakifai, labda mtu fulani ameiba pesa hapa na pale na hivi na hivi na hivi. They can go ahead and speak about it.
Okay.
Unaelewa? Pia wanaweza kupeana information. That's their freedom. Kwa mfano, especially public information, kuna information that wanafaa kutupatia kuhusu issues, maybe let's say kuhusu how money is being spent, unaelewa, the public expenditure.
Please naomba uiweke wazi wakili kwamba ni haki yako wewe kama mwanakilifi, ni haki yako wewe kama Mkenya kujua, kupata information, yani jinsi gani ushuru wako unatumika, ni jinsi gani huu ushuru umetumika kwa kiwango gani, na ni jinsi gani serikali inapanga, ni mikakati gani ambayo inapanga kutumia hizi pesa ambazo zipo katika dola.
Yes. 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 You've rightly put it. Katiba imetupatia huo uwezo kwamba we can go and demand for this information.
Okay.
Kwa sababu at the end of the day, the government of the day and all the other institutions are there because of sisi wananchi.
Yes.
And we're the bosses because you get money from us through our taxes. So if things are not going on well, we can actually go and demand, for if it's the governor, ama the governor through the CC, tunataka tupatie information fulani kuhusu hii project hapa. Hii project ilipewa budget ya pesa ngapi and how much was spent on this one and what are the plans towards, I mean, towards a particular project. The same to the national government. We have been given those powers to go and seek for these things.
Okay.
Yes. And wale watu ambao kwenye those positions, they also have an obligation to provide information. To provide information to us. I'll give you an example. Wakati kulikuwa kuna agreement inahusisha Adani. Remember?
Yes.
Yes. Ile pesa ilikuwa inatumika kwa hiyo project ya Adani. Unanielewa? How it's going on, the terms and conditions of that agreement and everything. Na Wakenya walipoona kwamba hii haifai, they went to court and they wanted that project stopped.
Yes.
And indeed it was stopped.
Yes.
But this one happened after they sought information concerning whatever had happened there.
Okay.
Na wakapata na kuona this one is not going to work to our
Advantage. But do you think our leaders are open to giving information to the public?
advantage.
Especially if something is fishy or...
Of course, if something is fishy, there's no one ambaye atakuja atataka, yani atataka upeane information because you are going to expose them. Sasa inahitaji watu wenye wana ile ari ya kutaka kujua mambo yalivyo ndio tupate information. Otherwise, ukiwa wewe ni mwoga mwoga kidogo, then wale watu tunawapatia nafasi rahisi ya kwamba wanafanya uozo katika zile positions ambazo sisi wananchi tumewapatia.
Is it kwa sababu kuna pia kupeana ideas? You can also give ideas to the government.
Yes. Yes.
What if you've given the ideas and these ideas are not being implemented?
I don't know. Okay, there are modalities ambazo the governments normally are supposed to get ideas from the people.
Okay. Through public participation.
Public participation. Because you have to involve the public on each and everything you want to do that is going to touch on the mwananchi direct.
Yes.
Unanielewa? Kwa hivyo, kwa mfano kama ni project fulani inafaa kufanyika mahali fulani, unataka kuweka kwa budget, we'll have to come and talk to the people.
Okay.
Kwambie hapa tunajua kwamba nyinyi wananchi wa Takaungu mmekuwa kwa muda mrefu hapa kwenye shamba, lakini nyinyi masquatter. Sawa sawa. Kwa hivyo tuko na mpango kwamba tununue hii shamba kutoka kwa hawa wenye hii shamba. I'll call them absentee landlords, and then tutawafanyia adjudication, tuwapatie title deeds, si ndio?
Yeah. Yes.
So nyinyi mngependa tufanye vipi na vipi na vipi na vipi na vipi? Asi tungependa kwamba hii shamba iko na blocks kadhaa, so nataka tupewe block fulani na block fulani na tupewe title deed hapa hapa. Hawa mazuri walienda kuuza shamba fulani hapa, so warudishiwe pesa, such like things.
Yeah.
Unanielewa? Ili whatever you're going to be doing, you are doing it not from ni kitu umeenda kuchukua mahali kwa kifanya, lakini nyinyi wenyewe mlituambia tufanye hivi and that is what we have done.
Yes. Okay.
Unanielewa? So those are the ideas now ambazo sasa wakati wa public participation watu wanafaa kuwa free kupeana hizo ideas, mpaka kama kuna mradi ambao watu ama serikali imepropose lakini ninyi watu hamutaki, lazima sisi hatuitaki huu mradi au hatuhitaji for now. What we need, this is the project we need.
What if huo mradi ni unatupatia sisi viongozi pesa?
Kwani mnaenda hapo kufuta?
We cannot bypass that.
You can.
Hatuwezi.
Sasa mbona mkienda pale mkifanya zile projects unajifanyia wewe kama gavana sasa, Anita?
But ni projects ngapi, Elijah, ambazo zimefanyika huku kwetu ama huku Kenya zenye they really not benefiting the common mwananchi?
Lakini unajua shida inakuja kwamba hata wale wananchi wenyewe pia kuna mahali pia tunaenda tuna fail.
Okay.
Kwa sababu wakati tunaitwa kwa public participation, Okay, tunafikiria ya we need to go and do nini, tuende tukapeane maoni yetu, lakini unaangalia hapa kuanzia saa 3 mpaka saa 8 ningekuwa nimelima hapa mpaka kule, so you don't go.
Maoni.
Ukienda pale pia unaenda pale, lakini you are not informed of what is even in the booklet.
In the booklet. Actually, they're normally very big books. So you don't even get time to read them.
Yes, very big book. Halafu hata not even time to read. Wale wenye ni wasomi pia hawako, because kama mimi ni wakili, sio kijijini kule, hao wataenda kule kijijini, sawa.
Yeah.
Na kwa mfano mimi niko, tuseme tu kwa sababu mimi ni mkazi wa Kilifi, lakini kuna wengine ni wakazi wa Kilifi lakini wanafanya kazi wapi? Nairobi.
Yeah.
So hawana ile time ya kwamba nao wanaweza enda hapa kwa critique kufanya hivi na hivi na hivi. Wale wenye wako kule ni wakile akina nyanya zetu, akina mama zetu, they are not fully informed, hawajui hata kusoma.
Lakini they are not fully informed.
So ifika pale, hey, na hawakusibakisi mahali ni sawa.
Namala futinde kisima. Ni sawa kuna malamazi. Ni sawa, yeah, like that.
Sawa.
So they probably will say what they will say, and then zile critical matters kwa hiyo booklet, they will not be able to be touched on.
Yes. Of course.
Wakili, tuzungumzie kuhusu freedom of the media.
Yes.
That is Article 34, okay, of the Bill of Rights, that is Chapter 4 of the Constitution ya 2010.
Yes. Yes.
We've seen our beloved president attacking one of the media houses in Kenya, and it was very public.
Yes. Yes. Yes.
Is our media really free? Kwa sababu if the president can come out and critique such a big media house, he has the power to say one day, you guys will not get business from the government.
I
And the government is the biggest supplier of, so the biggest client wa a lot of companies in Kenya.
True. True.
Hiyo inatuweka wapi sisi kama Wakenya, especially when it comes to now getting information from these media houses?
I'll trace it back kidogo kwa sababu sheria kama hii ya media, kama vile nimesema, haikuenda kuchukuliwa tu ikaja, lakini kuna kitu ilikuwa inajaribu kukiwa.
Okay. Yes.
Previously during the hizo old age, ilikuwa any media house ambayo labda itakuwa inaongea vibaya against the president inazimwa, unanielewa?
Inazimwa. Yeah.
Lakini in this instance naona bado media wako na ile freedom mpaka wakiwa wanaenda wa express some content ambayo labda the president anafeel kwamba this one I'm being targeted, that is in exercise of their freedom of media as per the Constitution of Kenya.
I'm being targeted. Okay.
So actually kama ni freedom of the media in Kenya, it is actually there.
Okay.
The next thing is now from ile response from whatever has been published targeting the government of the day or targeting the leaders. Now the response from those leaders, especially towards that media, that's totally different because okay, the president can actually give his opinion kwamba whatever you're saying there, hiyo haiko sawa.
Yes.
Na he's going to defend himself.
You're being biased.
You are being biased. Unanielewa? But already the media have had that opportunity to publish whatever they have published.
The published.
Here is responding, just expressing his disappointment that maybe the information that you are trying to relay here is not true. Unanipata? So the freedom of the media is there.
Okay.
However, what is supposed not to be done is if now the media house imeenda pale and then after that maybe we start seeing the government deliberately trying now kuingia kwa space ya media. For instance, a particular media house, let's say now yenye ambayo kwa wamepublish hapo The Standard, waende hapo kwamba sasa wataanza kuwapunguzia labda kama ni tenda zao, marketing, kama ni airwaves zao zinakuwa blocked, hakuna vile tunaweza angalia those, tunaweza access information from them.
Tenda zao, marketing.
Now hapo sasa now we are going to interfere with the freedom of the media.
Okay.
Otherwise,
Kuongea tu.
if the media is at a position ya kwamba anaweza ongea even against the government of the day and still life goes on, they are not interrupted, everything goes on well, that is the freedom. Otherwise, we know previously if you would go there na uongee kitu mbaya, that's why I don't know why, but labda ndo sababu KBC yetu hata haiangaliwi sana siku hizi, because now KBC was one of those media houses ambayo unaimba rais na serikali all through.
Yeah, it was pro-government, government, government. Yeah.
Yes, lakini sasa saa hii si sana tutaangalia labda kwa sababu ya World Cup, lakini hata kamera zao si nzuri. Don't quote me.
Umesema kamera za World Cup. Am I sensing Some hostility. Am I sensing some hostility hapa with our...
I got hostility. I got hostility.
Uko sawa wakili?
I'm okay.
You okay?
Very okay.
Okay.
Yes.
But now let's go back to before we close this. I know there are so many things that we can talk katika ile Bill of Rights, but can we talk about the right to information, of right of information to the people?
Yes. People are supposed to be informed.
But do you think the government is really doing much in terms of informing people? Kwa mfano, sasa hivi
Yes.
ukitaka kitambulisho
Yes.
uende kwa chifu, utoke sijui wapi. A lot of people do not have that information.
Yes.
The other thing, afya ya binadamu ni right yako.
Yes.
Access to proper healthcare. This is your right as a person, as a Kenyan.
Yes. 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 Yes.
But do people really know or have proper access to the information? Kwa mfano, ukiwa na ugonjwa wa saratani, serikali iko na hii na hii ya kukupatia wewe kama mgonjwa. Wajua census, ukiwa na census, serikali itakuja kwako nyumbani, itazunguka kila nyumba kuja kuhesabu watu. Why can't the government give information the same way wanapeana wakati wa census, wakuje kuelezea watu, or is it expensive?
There's so much information yenye serikali ina hold. So much information.
Is it because an informed community or an informed nation is a dangerous nation?
No, not actually that way. As I was saying, information ambayo serikali iko nayo kutuhusu sisi ni nyingi sana.
Okay.
Kuhusu Kenya, kuhusu everything pertaining the daily operations za Kenya is so much. Sawa. Now, there are things ambazo the government is under an obligation, kwa mfano, to inform the people.
Okay.
For instance, I'll give an example of wakati kwa kuna Ebola outbreak.
Yes.
Unaelewa? We need to be told kwamba how Kenya is prepared towards this, what is its advice, tunafaa tufanye nini during this time.
Yes.
You remember during the COVID era, there was information coming daily kwamba this is how far we've gone, this is how far we have done in this one. Now,
You will not get out of the house today.
exactly. So that is information we need to get.
Yeah.
There's some other information which is labda is not even related to health, but we need that kind of information because it's there. The government is like a custodian. We need to go and get that information. Now we can access that information.
Okay.
Now, when we are there, now we need to get some information from the government. Now we have a right. That one has been put as a right.
Yes.
And the government is under obligation to ensure that this right is fulfilled.
Yes.
When we go there seeking for information about a particular issue, we can actually be given that information because it is our right.
You're right.
Yes.
Saizi ukienda, unajua saizi ukitaka kujua county imetumia pesa ngapi kwa project fulani, the trail ya kupata hiyo information, it even becomes very difficult for you to get. Do you think counties and also the central government need to come up with proper systems that can be easily understood by hata ule mama mboga kule chini?
Yes. Yes. Yes.
Is the government deliberately making things complicated for people to get information?
I'd say not like deliberately making it complicated, but where we are moving as a country, as we speak, we're coming from the analog to the digital era.
Yes.
Nowadays, it should be the digitization of these services and information must always be made digital, because that is how and is like I say, in today's era, we can access the information easily.
Yeah.
Unanielewa? Lakini if we go the other way, I can go there and seek information yenye ilifanyika, let's say 2022. But what has happened ever since now, that one inakuwa kama that thing was not digitized, inakuwa very difficult to get it.
Difficult to get.
I'll give you an information ambayo we, for us as advocates, we are struggling with. Nowadays kulikuja kukawa na the electronic filing system of cases.
Yes.
Hiyo ni kumaanisha even in the very longest run, in the next 20, 30 years, I'm supposed, if I know my case number,
You'll be able to track it.
I'll go to the system naandika hapa na nipate, and I go to find all the documents there.
Oh, okay.
You get? Because now kama mimi nataka kushtaki Anita for whichever case,
Shindwe kabisa hiyo pepo.
I'll prepare those documents and then file them hapo. So hata wewe ukija kutaka documents, you can just go there and find the documents there.
And download properly.
Yes, and download them.
Okay.
So that's the digitization which was brought about na hiyo mambo ya COVID.
Okay.
Unanielewa? So now for the judicial arm of the government, that is what actually for now they are doing.
Okay.
That is information. When it comes to the parliament wako na sheria zao ambazo wanazifanya. And each and every law ambao wanapitisha and whatever happens, wanapost kwenye mitandao yao.
Yeah.
You can go and get that information. Now there's some information ambayo bado haijafanya digitized, haijafanya digital, and kuna information nyingine ambayo the government deliberately wana hold on kwa sababu haiwezi enda public.
Oh, okay.
Because the not information, si kila information inaenda kwa public.
Inafaa kuonyeshwana.
Yes.
Okay.
Kuna ingine ambayo iko confidential.
Let us go for a short break. Usiondoke wala usibanduke. This is The Sitdown. Mimi naitwa Anita Santuri na tuko na wakili Elijah Keya, Advocate of the High Court. Usiondoke. Welcome back to The Sitdown. Mimi naitwa Anita Santuri na asante kwa kukaa na sisi kuanzia mwanzo mpaka hapa kwenye tumefika. We don't take that for granted. Thank you very much to Flightskul. Thank you very much to Guest Photography for the amazing card and everything. So karibu tena katika mazungumzo yetu. Mimi naitwa Anita Santuri. Now, wakili,
Yes.
mimi hapa nimekosewa. Kwa mfano, a recent case that happened to me is when I wrote, okay, I did a video letter to my governor. And when I did that with a lot of sincerity and with a lot of concern, because I am a citizen of Kilifi, I am a citizen of Kenya, and as you've said, it is my right to get information and it is my right to also express this information respectfully. And I did that. However, it was met with a lot of negativity, a lot of insult. My son was dragged into the whole mess. It was bad. It was very bad. Haki yangu ilikiukwa mimi kama mwana mkazi wa Kilifi, both kwa cyber, in terms of cyberbullying and all that, na pia kama serikali, because I did not get any response from the government.
Okay. Maybe naweza nisijue the exact information you are seeking. However, I think if maybe there was, I don't know who actually, if the video reached the governor and how he was supposed to respond. But I think one of the ways maybe one can get information formally, maybe you can write a letter addressed to the governor and go direct to him.
Or go direct to him. Okay.
So maybe the video thing might have reached the governor or might not have, or not official, might not have even reached the governor.
But not officially. Okay.
But that one aside, your rights as captured in the Constitution of Kenya remain intact. So irrespective of whatever you said in that video, each and every person must respect your rights because that is one way of expressing yourself.
Yes.
So no one should go ahead and start dragging in your child who is not in any way involved in that one.
Yes.
Because now there's nowhere maybe in that video where you mentioned your child and now bring that child in here and with some other comments accompanying, I mean, being made, it doesn't go to the substance of how the government, I mean, the constitution is supposed to, I mean, the rights of that child are supposed to be.
Okay.
Because the children of us or themselves have their own rights under the Children's Act.
Okay.
And bringing in into such spaces where they are not in any way targeted from the word go, and then you come and unfairly target them here, that one infringes their rights.
Okay.
Because now we have to talk about now your child instead of whatever content you are trying to put.
Yes.
Now, bringing in this child, it has long-term effects with the child himself or herself.
Yes.
Because now, wherever maybe the child is going to be seen, oh, this is the child we were talking about. So his privacy is going to be infringed that way.
Yes.
His dignity is put at risk, and so many other rights are infringed as well.
At risk.
So once that one has happened, because now your rights have actually been violated, There's a relief, there's a way you can seek redress for rights which have been violated, whereby you can petition the High Court, seeking that, I mean, praying that actually you get the damage, I mean, the relief you are seeking. For instance, if it's actual payment, maybe it's a comment to have it deleted, and so many things that one can get from the Human Rights Division in the High Court.
Ah, okay.
Yes.
Ah. Oh, my rights were violated. My rights were violated. I was not happy.
Yes.
But anyway,
I've been waiting for instructions to proceed to the High Court, but
please proceed.
I've been waiting for those instructions because so that, of course, we teach some people lessons here.
Please proceed, sir. Please proceed.
I do.
On camera, proceed.
I do.
Yes.
Umenicapture hapo? We'll proceed.
Here is another case. Mtu ame rights zake zimekuwa violated.
Yes.
Right to life. Someone has threatened this person.
Yes.
Where can this person go? You know, expression, freedom of expression has been violated. Huyu mtu anafaa kwenda wapi?
For instance, when you talk about right to life, we talk about right to life and someone has been killed, has been threatened. You go to, okay, those ones under the Bill of Rights, those rights under the Bill of Rights, Chapter 4.
Yes. Yes.
You go to the High Court, you seek for reliefs there at the High Court Human Rights Division.
Okay. So what is that?
Okay, High Court has so many areas which handles.
Okay.
For instance, I'll talk about the Environment and Land Court.
Okay.
Environment and Land Court is a court of the status of a high court, but specifically deals with land.
Land. Okay.
There's a Labor Relations Court, which is a court of the status of the High Court, but deals with labor issues, employment issues.
Labor issue.
Now, the High Court itself is there, but I'll talk about a division called the Criminal Division, where there are matters, criminal matters, which are being heard only at the High Court.
Okay.
For instance, murder cases, they are being heard at the High Court.
Okay.
You'll agree with me, the ongoing Shakahola massacre thing is being heard at the High Court.
Yes. Such a long case.
Yes, such a long case. There are matters still which now for human rights are being heard at the High Court, but there's a division called the Human Rights Division.
Okay.
So don't just file any case anywhere, but at the right place.
Right place.
Now there's a Human Rights Division. Now for the Bill of Rights which have been infringed, now you file them at the Human Rights Division at the High Court.
Okay. Ah, okay.
Yes.
So huko ndo tunaenda. Can any lawyer or their specific lawyers who can handle such cases?
I think it's the choice of the lawyer himself.
Okay.
But we are called advocates of the High Court because we can represent each and every person at the High Court and even beyond.
Beyond.
Okay?
Okay.
Before, the High Court was the highest court. So we were called the advocates of the High Court. But now we have had Court of Appeal, you have had Supreme Court.
Supreme Court.
So we can represent each and every person there. However, some lawyers choose to specialize on maybe human rights, constitutional law, criminal law, civil, I mean, whatever, conveyancing. So it's the advocate himself saying, like, this one I handle, this one I cannot handle.
Okay.
Because that is my area of specialization, because my area of specialization.
Okay.
Yes.
Wewe tayari mtu kama labda haki yake imekiukwa anaweza akakupata wewe kama wakili Elijah.
Njoo, njoo mapema. Si nimekwambia hata wewe pia ukuje tuende kotini.
Si tunamaliza hii story.
Bas, bas. Wewe you have your rights
Alafu lakini si unanifanyia pro bono.
pro bono.
Eh? Mimi kama mtu ambaye nimedhulumika jamani.
Eh.
Na mimi ni rafiki yako wa zamani.
Ona vile unalalamika.
Rafiki yako wa zamani.
Yes.
Unafanya tu pro bono tuseme jamani.
We have that role. We have that role as advocates. Kuhakikisha kwamba the rule of law is actually upheld.
Okay.
So in such situations, once a client has come to my office, I'm not supposed to actually nimfukuze kwa ofisi kwa sababu kama ninzo ela nzoto.
Okay. Ah, benda kutua wewe. Ah, kundi kuninga.
Yes.
Ukininga, that is my right, you've infringed your right.
Yes. So we njoo, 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 njoo. Yes.
Lakini uko mbele mbele sita.
Of course.
Si ndio?
Yeah.
Ah.
Si unaelewa mambo yetu.
Ah, uzamarigiza kamani. But thank you very much for creating time.
Nimeshukuru sana.
Hii segment and naomba nikuombe live We have been looking for a lawyer, an in-house lawyer that will be talking about matters to do with constitution, matters to do with law.
Yes.
Would you please do the honors for us? You be our in-house.
Okay.
Yeah. Pro bono.
Ai, na hapo ndo pata kuanzia. Okay, I think as part of my
CSR.
Yes, as part of my CSR, I have an obligation also to inform people about the laws and everything.
Yes.
And if given a new platform to ensure that people learn about the laws, I'll not hesitate doing that.
Okay.
So anytime you need me, so long as my program is not a bit fixed, I'll always avail myself to talk about laws, even talk about other things because I'm an all-rounded person.
Okay.
I'm a huge Arsenal fan, by the way. We are the champions 2026, 2025, and we will be defending that one.
By the way, ona, tunaweza kata hiyo.
So we can even talk about sports.
Watu wa PSG ama Manchester Derby.
So you can even come talk about sports. I'm an all-rounded person.
Eh?
Yes.
Sasa mimi wakati tunazungumza,
Kwa sababu Anita, wewe unashabikia Chelsea ambao hamkupata kitu, sasa hutaki.
ona, you know this conversation was not supposed to be that painful.
Yes.
Yeah,
Now we're ending it in pain.
my heart is
Don't worry. Don't worry.
But anyway, thank you so much for creating time.
Nashukuru.
Please, if you're in Kilifi or all over Kenya, you're looking for an advocate, please get in touch with us. You will get one. Okay? Any case, najua sasa hivi kuna kesi nyingi sana, kuna watu wanafaa kulipwa pesa ambazo watu waliodhulumika wakati wa maandamano ya 2024, 2025. There's a lot that is happening, and we hope that we can work with you in one way or the other.
True.
So see you next time. Mimi naitwa Anita Santuri. Once again, thank you very much to Flightskul, Guest Photography, hata jamani, Pwani Ndogo Daily for Biryani Friday. Thank you very much. Ndio hiyo story nimeanza kusikia.